Tuko mahali hapa kuzindua mradi wa soil testing, yani kutest mchanga wetu kuona ni mimea gani inaweza kumea kwa hii mchanga na kama tunaweza ku add any ingredients to make it better. Tuko hapa na wafadhili wetu wenye wametusaidia kwa huu mradi, na nataka niseme asante sana kwa kutusaidia. Saa hizi tumefanya 2000 tests na bado wanaendelea kwa ward zote 55.
Out of the soil tests we've done for 2020 farmers in the county, the lowest pH of the 2020 is 4.9. That tells you the soil is acidic. But what we've seen is majority of the farmers in the county, their soils are not so bad. And I wouldn't say an average because the soil pH ranges from farmer to farmer. We can have an average, but the most critical one is an individual farm. But we've also seen that the low pH, which is about 60% of the farmers have low pH of the soils that we've analyzed. The other thing is that the available P is very low. The boron levels are also very low. So what we are here to tell farmers is the value of maintaining their soil health. The most critical aspect is the organic level carbons, which are also very low, and that's a very good indication of either the soil is healthy or no.
Kama kuna ingredients zenye tumeambiwa hapa, tumesema potassium, phosphorus, kama haziko, ile fertilizer tunanunua itakuwa recommended ni kiasi gani ya hivi tunatakana kuweka kwa mchanga yetu, so tuzalishe hiyo mmea yenye tunataka kuzalisha.
Imenisaidia sana kuelekeza shamba langu kuona shamba linahitaji mimea aina gani, na kutokana na hiyo natarajia mavuno mazuri sana. Kwa ajili ya nini nimeambiwa cha kufanya kwa ile shamba. Kwa ajili nimejua kiwango cha mbolea ambayo inafaa nitumike nayo kwa shamba langu. Alafu kitu cha pili, nimeelewa mimea aina gani ambayo itafanya vizuri kwa shamba langu.
Nafanya ukulima wa mahindi, viazi vitamu, njugu na mboga za kienyeji. Wakati walipima udongo yangu, wakaniambia nijaribu sana kuweka mambo ya cover crops kwa udongo sababu hali ya rutuba ilikuwa chini kidogo. So nikaanza kila mwaka napanda cover crops kuboost udongo yangu. Na nimeona this year chakula sio mbaya vile. Kuna part waliniambia inabidi nitumie lime, so nimeweka hiyo lime, natarajia mavuno mazuri.